Mbili. Hii hapa. Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadith kitabullah wa khairal hadiyi hadiyu nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa dhahaban li ahzanina wa kaffaratan li sayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri wa Suratul Fatir au Suratul Malaika kama tulivyoona jana. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwal azizul hakim. Ma yaftahillahu linnasi min rahma, neema anayoineemesha Mwenyezi Mungu kwa watu, fala mumsika laha, hakuna wa kuizuia, hakuna anayeweza kuzuia neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifungua, anaiachia kuwapa watu iwafikie. Jana hiyo ma shartiyatu mansuba. Sawa. Na watu wa balagha wanasema hapo katika yaftahi wanaita isti'aratu tamthilia. Sema haya ili upate hamu kidogo ya kujua. Kuna isti'ara tamthili hapo. Al-fathu kumaanisha kuachia neema ya kuwafikia watu, na katika hiyo sik pia limeazimwa neno hilo kwa ajili ya man'i. Kwa hiyo watu wa balagha wanaita isti'ara tam. Kija kule utaambiana vizuri. Ma yaftahillahu linnasi min rahma, neema anaifungua Mwenyezi Mungu yoyote, na imekuja rahmatin kwa nakira liisharati lumum, neema ya aina yoyote tu. Ukimwona Mwenyezi Mungu amemneemesha mtu kwa neema ya aina yoyote, ujue Mungu ndo kataka huyo mtu afanyaje, aneemeke, na hakuna mwenye kuweza kuzuia neema ile imfikie mtu yule mpaka Mungu mwenyewe atakapotaka. Vitakavyobaki vingine ni sababu sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu akishakusudia kumneemesha mja wake kwa neema ya aina yoyote, min rahmatin, kwa neema ya aina yoyote, neema hiyo hakuna mwenye kuweza kuiondosha. Ndio maana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ilikuwa baada ya swala na maneno yale anayasema, na akatutaka sisi tuyaseme: la mani'a lima a'taita wala mu'tiya wala yanfa'u dhal jaddi. Tumeelewa na baada ya swala penda kusema maneno haya, Allahumma la mani'a lima mana'ta, Mwenyezi Mungu wetu wa haki, sisi twajua hakuna anayeweza kuzuia neema ulioneemesha. Sawa. Wala mu'tiya lima mana'ta, na hakuna anayeweza kumpa uliomnyima. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, yani wala yanfa'u al jaddu dhal jaddi, wala yanfa'u dhal jaddi dhal min la yanfa'u al jaddu dha al jaddi minkal jaddu, yani hata ule utukufu haumnufaishi huyo mwenye utukufu. Unaweza ukamwona mtu ana utukufu, basi ule hanufaishi kwa ule utukufu wake. Utukufu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mswalieni mtume wenu Muhammad. La mania lima manata wala mu'tiya lima, la mania lima a'taita wala mu'tiya lima manata wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha biyadikal khair atu'izzu man tasha. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu wa tudhillu biyadikal khair. Ya salam, tumeelewana? Qul, sema ewe mfalme mwenye kumpa ufalme mwenye ufalme, wewe ndio unayempa ufalme umtakaye na unamnyang'anya ufalme umtakaye, unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha. Biyadikal khair, khairi yote ipo katika uweza wako. Kwa usije kumwona mtu mfalme, ukamwona mtu ana cheo ukaona mimi yule. Sio wewe. Ndio maana watu wakadiria wakawa wana uradi wao mwenyewe unaitwa taskhirul qulub. Bismillahil azizil mu'tazzi bi'uluwi izzihi aziza wa kullu azizin bi'izzatillahi atazun ya azizu ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la wa man i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la dhulla ba'da wa man i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalilun inna Allaha qawiyyun aziz wa innahu lakitabun aziz wa yansuraka Allahu nasran aziza laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbuhum wa yuhibbuna Allahumma a'izzani fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa almutahharun. Unaona tu watu hivi hivi. Tumsalie Mtume Muhammad. Kila baada ya swala alfajiri unamuomba Mungu, utapanda tu. Allahumma a'izzani fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum, alafu namsuta walaqad karramna bani adam innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa. Inaitwa taskhirul qulub. Unapewa ijaza afu ambayo isome kila siku mara mbili, baada ya swala alfajiri na baada ya alasiri. Utaona ukipita hata kama watu wako bilioni 1, ukipita unaonekana wewe. Msalie Mtume Muhammad. Lakini wamekuja watu sasa hivi hawataki tasawuf. Hawataki tasawuf, watu wamekuja sasa hivi tasawuf sijui, na nyinyi wote mkaogopa, mkawa hamna haja ya tasawuf, mtafeli. Tumeelewana eh? Ndio haya hapa kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayemtukuza amtakaye, anampandisha amtakaye, anamdhalilisha amtakaye.
na anamshusha amtakaye. Zingine ziko sasa, zipo asbab ukifanya Mungu anakupa izi, na zipo asbab ukifanya Mungu anakushusha. Miongoni mwa vitu ukikifanya Mwenyezi Mungu anakutukuza, kusoma Qur'ani. Ukiifanya Qur'ani ikutawale kuisoma kila siku, Qur'ani sio kitu kidogo shekhi, basi nawe unapata nuru ya Qur'ani, unasimama kama ilivyosimama Qur'ani. Kumswalia Mtume Muhammad, ukimswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata iz inda nnas. Kufanya ibada ukatukuka kwa ibada, upitwi na swala. Na za hizi sunna hizi unazifanya zote, unapanda daraja. Na katika vitu vinavyomshusha mtu kibri. Ukijiona wewe ni mkubwa mbele za watu, Mungu anakushusha. Na katika vitu vinamtukuza mtu, jishushe mbele za watu. Ukiona watu, sisi tumeambiwa zamani, ukiona watu wapo hata watatu tu, wewe ukifika pale jioni wewe ndo wa mwisho wao, wewe ndio wa mwisho wao kabisa, Mwenyezi Mungu anakutukuza. Lakini ukiwa na desturi kwamba wewe ndio babu kubwa kuliko watu wote, Mungu anakupiga chini. Man takabbara, man tawadhaa rafa'ahu Allah, man tawadhaa rafa'ahu Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunyenyekea watu akawa ni mutawadhi inda nas, watu wote anawaona ni wakubwa kwake, huyu Mwenyezi Mungu humpandisha. Mungu fanyaje? Humpandisha. Na mwenye kujifanya yeye ndio zaidi mbele za watu, Mwenyezi Mungu humshusha haraka sana, mara moja tu utamwona atahangaika, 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 mwisho bu anaanguka. Na mifano mnayo. Miongoni mwa vitu vinavyowashusha watu, kusema sema sana. Kila kitu kikianzishwa tu wewe umo. Kuna watu waanzisha mada ya aina yote, yeye anaweza kuchangia. Ukianzisha mada za dini anaweza. Ukianzisha mada za siasa yumo. Ukianzisha mipira yumo. Hata ukianzisha habari za utapeli yumo. Huyu wewe mwangalie, iko siku tu ataanguka, iko sehemu atafeli, iko siku sio mbali. Lakini katika vitu vinavyowapandisha watu, ukimya. Asukutu ahayabu. Asukutu, wanasema asukutu ahayabu, kimya kinatisha. Yaani wewe maneno yako, salamu alaikum, wa alaikum salam, hali yako umemaliza. Sio kila kinachosema umo unashuka. Ukiwa mtu mkimya sana, maana yake una akili nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaitumul mikthara fastaikinu bijununihi, mkimwona mtu ana maneno mengi, basi kuweni na hakika huyo mwehu. Huwezi ukawa na maneno mengi isipokuwa ni mchache wa kufikiri, na huwezi ukawa mwingi wa kufikiri ukawa na maneno mengi. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahar waqtilafil layli wan nahari laayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Umeona, Mwenyezi Mungu anastashhidi hapa kwamba kufikiri ndipo kunapompa mtu conclusion ya kufanya mambo, fikra. Na kuna kufikiri na kuwaza, vitu viwili tofauti. Kuna kufikiri na kuwaza.
Kuwaza ni kupi? Ni kule ambako mwisho yote unakata tamaa, unajikataa, unajinyonga. Wewe ulikuwa una mawazo, msongo wa, lakini fikra haimuangushi mtu. Fikra impelekea katika ufumbuzi wa matatizo. Tuwe ni wengi wa kufikiri na wala tusiwe wengi wa kuwaza. Mswalini Mtume Muhammad. Ma yaftahillahu, tunarudia hapo Min atin, anayoifungua anaonyesha Mwenyezi Mungu watu aina yoyote. Watoto ni neema, elimu ni neema, mali ni neema, mavazi ni neema. Yani neema zinajulikana, ile fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Na kuna neema zina kwa una neema lakini wewe mwenyewe ni katika moja mtu mmoja kijana mdogo, mimi naomba ukirudi kwenu na nitakulipa. Yani kasema fanya watu sasa pesa Mwenyezi Mungu hizo pia Allahu hiyo yaftahillahu rahmatin na ine watu ala an yanfa'u in qad katabahu Allahu lak wala in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bima katabahu Allahu lak. Tumeelewa na? Lau watu watakusanyika dunia nzima, wa mwanzo mpaka wa mwisho, wote wakaweka bunge na mkutano kwamba leo fulani tunataka tumneemeshe, tumsaidie ndugu yetu sallallahu alaihi, hawezi wakakusaidia kitu chochote ila kwa kile kile alichokuandikia. Hawana chao, hawana chao. Na lau watakusanyika wakasema leo huyu tumdhuru huyu, hawatokudhuru ila kama Mungu ameandika udhurike. Haina haja kuogopa ogopa. Unaogopa lakini kwamba rogwa mimi. Kama hujaandikiwa kurogwa hutorogwa, na kama umeandikiwa kurogwa utorogeka hata kama huna lolote. Hujai kuona mtu hana watoto, hana mali, hana chochote, lakini karogwa, kila kilala anaota anafukuzwa na nguruwe. Wako watu wana mitihani, yani yeye anaopenda mchana tu kuliko usiku. Watu usiku wanapenda na kupumzika majumbani, yeye ana la haula wala quwata. Itakuwaje? Kwa sababu akipata usingizi ni mijoka tu, ili namtembelea huku hili.
Wapo watu uchawi ule. Mmesikia wachawi? Uchawi ule. Wamo. Mwenyezi Mungu aongoze. Unajua kuna mambo mengine yanakuja kama hobi tu. Unaona kuna mtu kiko. Sawa? Hobi yake kuvuta kiko. Mwingine hobi yake kuvaa pensi. Mnunulie, na ndani ana kanzu 70 lakini haoni raha ila atoke. Yani jua likizama tu anapiga kichibango chake anatembea tembea mjini, hobi yake ile. Basi kuna yake wenziwe. Yani akiona watu wanajikuna kuna, yeye ndo anaona raha kweli kweli. Umeelewa vizuri? Wamekuja vipofu vitatu wote hawaoni, kawaroga yeye, yeye pale ndo safi, wale nimewakomesha wale. Hobi, acheni hobi hizo bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Sawa? Haya. Mwenye na hapa kuna ugomvi mkubwa sana hapa. Hapo kwenye nini? Kama kule kuna ugomvi kule mwanzo, mara nyingi watu waliopata wanaona wamepata kwa akili zao na ilmu zao, kama Karuni vile, innama utituhu ala ilmin indi. Karuni alisema hivyo, mimi kwa sababu nimesoma, kwa sababu mimi mtaalamu msomi, ndio maana nina kila kitu. Wako watu hivyo. Na mtu huyo usichanganye, siku umepata matatizo ukaenda kumuomba mtu mwenye uoni huo, siku ukajikosea ukaenda anaweza kuambia maneno mabaya kama nikupe tu hivi hivi, hela anapewa mwanamke bwana. Utakuja tena siku nyingine. Au amnisikii leo? Nasikika vizuri? Yaani siku ukakosea ukaenda kwa mtu ambaye uoni wake kila alichokuwa nacho anaona amekipata kwa sababu ya hicho alichokuwa nacho, ima ilmu au wenyeji au madaraka au. Sawa eh? Sasa siku ukapata matatizo ukaenda kumuomba yule, atakachokujibu usishangae. Anaweza kuambia vipi bwana, anakupa hela lakini usirudie tena bwana, hela unapewa na wake bwana, usije tena. He, wewe tena unakuwa nani tena? Kuna ugomvi huo. Na kuna ugomvi watu sasa wanauza, wanafanya kazi, wanahangaika lakini hawapati. Hamna watu wao. Kila siku asubuhi anatoka nyumbani anakwenda kazini, kila leo, kila leo, lakini anachokipata hamna kitu. Mwenziwe anafanya kazi ile ile anapata, haijui aya hii, anaanza kuwaza sasa, narogwa mimi, huyu mwenzangu hakunikalia vizuri huyu, mbona wote tunatoka na guta asubuhi, yeye anarudi na 5,000, mimi narudi bila. Wama yumsik fala mursila lah, wama yumsik, na anachokizuia Mungu hakuna mwenye kukitoa, sio mtu. Ushaandikiwa hivyo. Na riziki hii warizqu maksumun, riziki nini? Maksumu, kila mmoja ana fungu lake. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Mwenyezi Mungu anaikunjua riziki kwa mtakaye, lakini wengine anaifinya. Mwingine anapewa tu, anapewa tu na Mungu kila dakika, anapewa tu, anapewa sana, lakini mwingine kila dakika zikienda alichokuwa nacho kinaisha, mpaka basi, mpaka anarudi msikitini anaanza kuswali sasa. Na nimechunguza mara nyingi tunaoswali swali hatuna hela. Uongo uongo? Ndio maana yake swala nyingi humu. Niliwahi kuingia sehemu fulani, mtu mmoja akaniambia, unaona huu msikiti huu? Nikamwambia nauona. Ulikuwa wamejaa watu kama hivi mlivyojaa nyinyi. Akasema sikungope mtu wote, huu msikiti mtupu. Mtupu. Sasa hamna anayeswali hata mmoja, wote wanakuja kumuomba Mungu riziki yao. Kuna kuswali na kuja kumuomba Mungu mambo yako. Nirudie hapo. Yashavurugika huko, ama kazi ushafukuzwa, sawa. Sasa unaingia msikitini, wewe kuja kuswali, umeja kutengeneza mambo yako. Wengi hao.
Tena ukimwona huyo usimsemeshe, akiingia alasiri mpaka isha, akiweka japa lake la uso hapa sio mchezo, hasemi subhana rabbiyal azim wa bihamdi hata kimoja. Sasa ya rabbi, rabbi zidni ilman warzuqni yani anaomba mambo yake tu. La, njoo kuswali kwa maana ya swala. Sawa eh? Mwenyezi Mungu atutengeneze. Sasa nasema upande huu wa pili pia una ugomvi mkubwa sana, kwamba mtu anafanya kazi, anajitahidi, anauza vitumbua, anafanya vya kuvifanya, lakini maskini anapata kidogo au hapati. Miaka ya nyuma niliwahi kusema kwamba riziki ina mafungu manne tu. Watu wa taarabu ndio wanasema riziki mafungu 7, lakini riziki ni mafungu mangapi? Watu wa taarabu wanasema riziki mafungu 7. So wamepata wapi yale matatu? Watupe elimu na sisi. Wa fauka kulli dhi ilmin, na sisi watufundishe riziki mafungu yake manne. Kuna mtu Mungu amemjalia ana riziki kubwa sana, anaipata pasi na shaka na taklifu na taabu. Riziki yake kubwa, hafanyi chochote, yani vitu vyake anafanya vidogo vidogo tu, lakini anapata kweli. Hilo fungu la kwanza. Fungu la pili ni mtu ana riziki kubwa pana ndefu kama ya huyu, lakini yeye anaipata kwa tabu sana, akose kose kufa, atukanwe, abebe mizigo, asafiri awe mbali na mji wake miaka 10, ili mradi anapata mashaka, ila ana hela kama za yule. Tofauti yake yule kazipata kwa wepesi, tukakaa saa ingine msikitini tu kama hivi, anasema sema hivi, lakini ana mzigo wa kutosha, au mwalimu wa chuoni tu. Lakini ukimtizama kama una akili mbaya, ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahsabuhumul jahilu aghnia. Nasema mwizi huyu kweli kuswalisha tu, koti lile hapana, mchango ule sadaka. Unaanza kumpiga hesabu sasa. Sheikh Hamisi, hujai kumpiga hesabu imamu? Usifanye hivyo bwana. Mungu ndo anatoa riziki. Yaani unaanza kupiga hesabu na kumtafutia kazi. Hapana, hapana, hapana. Sadaka zetu zile. Wakati wewe utoi, wanatoa wenzio, lakini wewe inakuuma. Ile sadaka zetu. Imamu na gari. Arrizqu maqsumun inda. Riziki Mungu anatoa kwa mafungu. Kuna mtu anampa nyingi sana, hapati chochote, hafanyi chochote, katega vitu vidogo vidogo tu. Na kuna mwingine ana riziki kubwa kama huyu, lakini anapata tabu, anatoa juhudi kubwa, hard effort. Anaamka alfajiri, analala alfajiri, kila siku analala kesho. Hakuna siku aliolala leo hata moja. Kila siku analala, maanake baada ya saa 6 kwenda mbele analala, na kesho hivyo hivyo. Haogi huyo. Anaoga saa ngapi? Fa mchezo nini? Ana malori 50 yote mabovu, anaweza kuwa huyo mdomo wake kwanza unasema hatari. Haya, kuna mwingine fungu la tatu, ana riziki ndogo ya kawaida inayomtosha, lakini hana tabu nayo, hana, lakini riziki yake 5,000 ipata kila siku. Katega tu kidogo, anauza peremende, Big G. Unazijua binjila? Watu wa Tanga wanajua binjila. Binjila ni zile tunda za nini? Za maboga zile. Anaokota zile, anazikaanga kanga, akizipiga na chumvi, akiziuza, anajenga mwenzio kwa binjila zake. Binjila nzuri sana nitakuletea Sheikh, hasa wewe zinakufaa. Kwa sababu uzuri wa binjila usiku ulali. Unakuwa kaa usiku kucha. Alhamdulillah. Zamani mabibi zetu kwa tunaona mabibi zetu wa mama za baba, akifika jioni karibu babu anarudi, anachukua binjila zake anazitwanga twanga atia kwenye wali juu hivi. Umeelewa? Miundo mbinu ile ya usiku ile. Hiyo. Siku hizi utapata wapi mambo ya hizi, watu wanakaa na simu na kutwa usiku kucha. Binjila nini? Unazijua binjila? Shekhe zinakufaa sana. Mwenyezi Mungu aturudishe kule tutoka.
Basi kuna mtu kazi yake kuuza nini tu, anauza bijila, lakini mambo yake yanakwenda. Kuna mwisho sasa, riziki yake ndogo, lakini ipata baba utachoka. Anafanya kazi Kariakoo, ana mkokoteni wake, yeye anakaa Kitunda, anabeba mizigo ya watu kutoka Kariakoo kupeleka Sinza. Mzigo ule ule ukipakiwa kwenye kirikuu ni 40,000. Yeye akipakia mzigo ule ule katika mkokoteni wake, ndo kaanza mbali kubageni, anaanza 5,000, anaangukia 3,000. Na wewe tena wala hujui, ndio unamlalia tu. Eh bwana 5,000. Mwambie bwana ndugu yangu wewe bwana 5,000, basi tushuke shuke mpaka akitoka Kariakoo na ule mzigo mpaka huko Mbezi mwisho, akirudi siku imekwisha, anaenda zake Kitunda. Anatoa nauli hapo hapo, anafanya nini? Kila siku ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msigombane kuhusiana na riziki zenu. Arrizqu wal ajalu maktubani ala lawhi law sabarna lakana arrizqu yatlubna walakin khuliqna ala alajal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arrizqu wal ajalu maktubani ala lawhi, riziki na muda wa kuishi duniani hapa, vitu viwili hivi vimeandikwa katika Lauhul Mahfuz tangu mtu akiwa hajazaliwa hapa, kabla hajazaliwa mtu yoyote katika sisi, kishaandikiwa riziki yake ni ngapi na muda atakaoishi hapa Dar es Salaam au Magomeni au duniani miaka mingapi. Hakuna eti riziki yako unaikuta huko. Na mtu katika tumbo la mama yake kwa kiasi cha miezi 4, Mwenyezi Mungu anawatuma malaika waje kumwandikia mambo yake, riziki zake pamoja na muda wake na mambo mengine mawili inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuyajue haya. Usigombane na mtu kuhusiana na riziki. Jitahidi kutafuta riziki yako ya halali. Mmenielewa vizuri? Mroge mtu kwa sababu ya riziki. Jitahidi utafute riziki yako ya halali. Na Mwenyezi Mungu katika kwako anapenda sana. Inna minadh-dhunubi dhunuban. Inna minadh-dhunubi, anasema hakika katika madhambi kuna madhambi hayo la yukaffiruhu kathratu salati wala siyami wala alhaji wala kadha wa kadha illa sa'yu fi talabil halal. Maneno ya Mtume. Sasa kuna madhambi hayafutiki, madhambi hayo si kwa wingi wa kuswali wala kufunga Ramadhani wala kuhiji wala kufanya kutoa sadaka. Madhambi hayo ni magumu, hayafutiki, hayafutwi na kitu chochote, isipokuwa yanafutika madhambi hayo kwa mtu kutoka nyumbani kwenda kutafuta maisha. Kitendo cha kutoka nyumbani kila siku unaenda kutafuta maisha yako, miongoni mwa vitu unavyopata faida pale ni kufuta madhambi haya. Kwa nini Muislamu hamtaki kufanya kazi? Leo eti wasiokuwa na kazi wengi ni Waislamu, wakati ndani yake kule kufanya kazi kwenyewe ni ibada. Kule kufanya kazi mwenyewe ni ibada. Kinachotusumbua tuna kopi kwamba lazima watu wote tufanye kazi fulani. Lazima tufanye kazi? Sio lazima kufanya kazi fulani. Kazi ziko nyingi sana za kufanya na zote zinaleta riziki. Na ukiamua wewe tu kufanya kazi fulani, huenda ukuandikiwa kufanya kazi hiyo. Umeelewa? Wa kul i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Mwenyezi Mungu anasema fanyeni kazi, lakini kazi hazifanani, kila mmoja ameandikiwa kazi yake. Inna sa'yakum la shatta. Au hamjasoma aya hiyo wakati mko chuoni? Inna sa'yakum la shatta, kazi zenu ni tofauti. Huyu fundi cherehani, yule mjenga nyumba, huyu nini fundi mitaro. Kuna mtu yani hapati riziki mpaka wakati wa mafuriko, ima mafuriko ya vyoo au mafuriko ya mvua. We uwezi, lakini mwenzio ukimpa ile fimbo, anavyoingia kule chini anazama katika choo chako, kinabaki kichwa tu namna hii. Ndio Mungu kamwandikia wa kullu muyassarun lima khuliqa la. Tizameni, kila mmoja na kazi yake, na wallahi ukigundua kazi yako utaishi vizuri kweli kweli kuliko kuamua kufanya kazi ya mwenzio. Natoa mimi napenda kujitolea mifano mimi. Watu wengi nikitoa mifano mimi hawapendi. Hata mtu mmoja juzi kaniambia, kwa nini Walidi unapenda kujitolea mifano? Naambia najitolea mifano kwa sababu najijua. Mimi sikujui wewe, nitakutolea mfano wewe. Najitolea mifano kwa sababu najijua mimi mwenyewe maisha yangu. Mimi nilisoma haya haya kwa miaka mingi, kisha nikarudi Nikaanza kufanya kazi hizi hizi kwa muda mrefu kama miaka 10 15. Maisha yalikuwa bado hayajakuwa mazuri. Nikapata nafasi nikaenda katika Dauratul Imamia Misri, nikakaa kidogo kule. Sikukaa sana, muda mfupi, lakini niliwaona watu wanavyoishi kule. Nikarudi nikasema, ah, kumbe bwana. Na maana yake nini? Siku moja niliwahi kumuona mmoja katika walimu zangu niliokuwa nikimpenda sana, alikuwa anaitwa Salah Zaidani. Sheikh Hussein ulimkuta wewe? Daktari Salah Zaidani, mwalimu alikuwa anatufundisha sheria, mambo ya usulul fiqh, mirathi, wa. Nilimpenda sana. Na yeye alikuwa akiingia darasani ananiita mimi mwanawe, kwa sababu kichwa wakati ule kilikuwa kiko kizuri, akisema kimekaa. Akanaita, alikuwa ananiambia ai ya Walid. Yani akiingia darasani kabla ya kufundisha mimi yake, na yeye ndo anapata wazi waga hivyo, umeelewa? Sasa siku moja nimetembea maeneo ya Ataba, Sheikh Hussein anajua Ataba. Nimetembea Ataba kule, nikamkuta kumbe ana kijimgahawa kidogo anauza chai. Nikashangaa, profesa anauza chai. Nikawa namtizama na yeye kaniona, akanambia fakiri yeye ya Walid, fakiri yeye, alilmu haga wal amal haga tani. Ya salam. Fakiri yeye, unawaza waza nini, unanitizama unanishangaa? Ndio yule yule mimi Salah Zaidani. Alilmu haga wal amal haga tani, elimu kitu kingine na kufanya kazi kitu. Nikasema ala, kumbe ndio maana mimi sina hela, kumbe nimeng'ang'ania elimu tu. Nilivyorudi huku, mbona wanafunzi walinitafuta, maana kimeta nilipatiliza kusomesha kidogo, kufanya kazi. Nilihangaika miaka mitano, 2004, 2000 mpaka 2000 nilihangaika. Kuna watu wengine ni imamu hivyo hapa hapa Kichangani, 2000 mpaka 2004 naswalisha kidogo tena, nilikuwa nakuja kutega alfajiri na umnioni tena mpaka isha. Katikati hapo nilikuwa nafukuza fedha. Miaka mitano nilihangaika mpaka siku moja nikakutana na mmoja katika mashehe zangu, na babangu pia aliniambia, Walidi, mimi nimekustiri wewe unajifunua. Si mchai kuambia maneno hayo. Mimi nimekustiri bwana, wewe unajifunua. Nini unahangaika na malori, kuuzauza maji, kuhangaika barabarani? Acha, riziki yako iko huku. Nikakabidhiwa msahafu. Nikafikiri, nimesema kuna kuwaza na kule. Nikafikiri, nikapata ufumbuzi, nikarudi chini. Ndio huyu hapa sasa hivi Walid Alhadi. Msalie Mtume Muhammad. Kipaji kina K4. Kipaji au ilmu ina K hizi. Chukua hiyo tufunge darasa yetu sasa. K hizi 4. Aya yetu leo moja tu. Ma yaftahillahu min linnasi min rahmatin fala mumsika la. Wa ma yursil wala mursala min ba'di. Ni darasa kubwa sana hii leo, sawa? Na darasa inaisha hapo. Kipaji kina K4, kina yani hata hicho kipaji ulichokuwa nacho wewe. Kuna watu hapa ni vipaji vyao ni sanaa ya kuchonga chonga vitu, ndio? Kuna mwingine ni mwalimu, ni kipaji hicho. Kuna mwingine imamu, ni kipaji hicho. Sawa? Kuna mwingine ni mjenzi wa majumba, ni kipaji hicho. Ili mradi kila kama tulivyosema, inna sa'yakum, mambo yetu sisi ni tofauti. Umeona watu wa kupiga picha ni kipaji hicho. Sasa kila kipaji kina K4. Zingatia hayo, yatakusaidia wewe na watoto wako. Kwanza, kipaji chako kitambue. Na kipaji gani? Tafute mpaka ukijue kwamba hili ndio jambo langu, hili ndio mimi ni mfanya biashara, la, mimi ni mkulima, mimi ni mfanya kazi, mimi ni driver, mimi ni askari, au mimi ni daktari, mimi ni mwalimu. Vyote hivyo ni nini? Tumeelewana? Kwanza kitambue, kihakikishe. Ukishamaliza kukitambua ukakijua, K ya kwanza. Ya pili, kiendeleze. Endelea kusoma katika kipaji chako, usitosheke nacho. Ingia sasa katika kutafuta watu wenye vipaji kama chako wewe, Wanaishije? Uliza, iga, nenda darasani. Hicho kei ngapi hiyo? Kitambue, kiendeleze. Cha tatu, kiombee Mungu. Mwambie Mungu, hili ndio jambo langu, nitizame mimi katika jambo hili. Ya Rabb, mimi refali nitizame. Hamisi ya kufanya jambo hilo kila mwaka anafungiwa. Kafungiwa FIFA, mimi nikamfanyia dua, mambo yakawa mazuri. Kacheza chezesha miaka miwili mitatu, huyo hapa. Unaona? Nini tena? Dua. Hicho ulichokuwa nacho usikiache hivi hivi. Innamal hayatu aqidatun wa jitihadi. Maisha yana nguzo hizi. Maisha kwanza Mungu, pili juhudi. Sawa? Mwambie Mungu, ya Rab, mimi tena ndo imamu hapa msikitini Kichangani, mimi ndo imamu ya Rab, lakini juu yangu kuna Walidi na mimi simwezi, basi angalau tuwe sawa sawa. Umesikia Jafari? Mursalina akanikimbia leo. Unakwenda tu anakuburuza mwenzio, anakuburuza. Muombe Mungu, ya Rab. Lau ingekuwa tuna muda ningekaa hapo sana. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nataka kuwa kama yule. Usimuhusudu. Husda mbaya, mbaya husda. Innal hasada taakulu alhasanati kama taakulu naru alkhataba. Hasadi inakula mema ya mtu kama moto unavyokula kuni. Kuwa na wivu naye tu, lakini usimuhusudu. Usimuhusudu. Muulize, bwana unafanyaje fanyaje mpaka unakuwa hivi na mimi nataka. Anakupa siri. Na wewe ukiulizwa usikatae kutoa material, kwa sababu kadri unavyotoa material Mungu anakupa mengine. Haiwezekani eti wewe unasaidia Mungu akumalize kala washa. Umeelewa Hashim? Msikiti mzima unauza kofia peke yako, wafundishe wenzio kuuza kofia. Hawataki. Anasema anawafundisha hawataki. Ndio vipaji vyenyewe. Kei ya ngapi hiyo? Ya kwanza kitambue, ya pili, ya tatu, ya nne kitangaze. Usikae nacho nyumbani. Sasa toka mbele za watu. Jamaa, mimi nauza kofia. Hiyo ndio inaitwa marketing sasa. Nini? Toka nayo kofia. Tena wakati mwingine unaweza kuwa hata mimi kuna wakati nilikuwa nafanya biashara ya kofia. Nilikuwa nafanya biashara lakini kwa sitangazi. Nanunua kofia navaa. Alafu nakuja nayo msikitini hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Huku natingisha tingisha kichwa hivi. Alhamdulillahi rabbil. Unashughulika mpaka unaiona. Ni bwana, bei gani hii kofia? Umeipata wapi? Nikamwambia hii mimi nimenunua. Nafanya biashara. Nimenunua 500 nauza 600. Toka mbele za watu kwa ulichokuwa nacho. Mimi nawaambia mara nyingi vijana naowalea kule, umejua alifu usiikalie chini. Ukiiona nimeihakikisha alifu nilokupa ndio, nenda kamtafute wa kumfundisha. Nenda, usikae nayo tu eti unaogopa nikimfundisha huyo atajua atanishinda mimi. Kala washa. Haiwezekani. Mungu hana mipango hiyo. Unajua inna atainaka na tafsiri zake na vyombo vyake na balagha zake. Nenda kamwambie mtu njoo, bwana mimi inna atainaka hii ninayo. Sawa? Sio unakaa nayo tu mwenyewe, nikimpa yule atanizidi. Haiwezekani. Aya yetu leo, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Unaona, baada yake yeye. Wa huwa alazizu, naye Mwenyezi Mungu ni mshindi, alhakimu, mzuri wa kupangilia. Yani Mungu kila kitu anakiweka sehemu. Yeye Mungu ndio mwingi wa hikma, ndio anaitwa hakimu. Hakimu ina maana nyingi. Miongoni mwa maana za hakimu ni mjuzi. Miongoni mwa maana za hakimu ni hakimu wa mahakamani. Miongoni mwa maana za hakimu ni mtu anatumia vizuri kichwa chake kwa kuhifadhi. Ni nani huyo? Hakimu. Miongoni mwa maana za hakimu ni mtu anaweza kupanga vitu katika shefu za yani anakaa na watu kwa namna walivyo. Niliwahi kuandika siku moja katika ukurasa wangu, usijitaabishe ukataka kuishi na watu wengi kwa staili moja. Yani kuwa na hikma, kuwa na Ukataka kuishi na watu wengi kwa namna hii, yani unavyoishi na Walidi ndio uishi na Jafari, ndio uishi na Abedi, hivyo hivyo ndio uishi na fulani. Haipo hiyo. Usijitaabishe ukataka kuishi na watu kwa namna moja. Wote ni binadamu kweli, lakini kila binadamu yuko namna yake. Kama vile kofia na kiatu vyote ni mavazi, lakini kofia uvaliwa wapi na kiatu mguuni. Sasa ukitaka siku moja uvae kofia mguuni na kiatu kichwani, ukija hapa sasa tayari yule, tayari watu wabaya bwana, shamroga yule. Hapana, kataka kwenda na usawa wa mavazi. Na binadamu hivyo hivyo, kuna mtu kofia, kuna mtu kichwa, kuna mtu kiatu mzee. Kofia mheshimu, mweke kichwani. Akitoke kiatu mkanyage, wala usio na wasiwasi. Unatulia naye. Ukitaka kumpandisha juu, wa kwanza wewe kukuangusha. Hiyo ndio inaitwa hikma. Alhikmatu wad'u al-ashyai fi mawadhi'iha. Hikma ni kuyaweka mambo katika sehemu zake. Sheikh Abdallah, umeelewa vizuri? Basi hata kama una mke zaidi ya mmoja, hata una mke zaidi ya ukataka sasa, kwa sababu wenyewe anakuambia mume wetu, la, lazima uangalie katika wake, huyu staili yake ni hii, huyu staili yake ni huyu. Basi na watoto wako na watu wako misikitini humu. Huwezi kukaa na watoto wadogo kama unavyokaa na watu wazima. Huwezi kukaa na watu wazima kama unavyokaa na watoto. Huwezi kukaa na watu uliosoma nao sawa sawa na watu ambao hujasoma nao, umekutana nao ukubwani. Vitu vitu tofauti. Lakini kuna mtu anakuwa hana kiasi hicho, neno lake ni moja tu, akiwa na babake neno lake ndio hilo hilo, akae na watoto wake. Basi mimi nikikutana na mtu kama huyu napata tabu kweli, haiwezekani. Jichunge kwamba maneno haya nataka kuyasema hapa mbele ya hawa yanafaa, maneno haya nataka kuyasema mbele ya hapa yale yale, lakini hapa haya hayafai. Nguo hizi hapa naweza kuvaa, nguo hizi hapa sivai. Si inaeleweka vizuri? Inaeleweka sana. Mwenyezi Mungu yeye ni hakimu. Mwenyezi Mungu ndio maana unaona katuumba hivi. Kuna mtu mrefu, kuna mtu basi yule aliyokuwa mrefu Mungu anajua ningemfanya mfupi ingekuwaje. Alomfanya mfupi sasa anamtia vitu, yani anamkomesha katika ule utamuona kabisa mjanja, vurugu mechi, je, angepata kimo yule. Ndio maana Mungu anamtoa toleo la mwisho kabisa. Yani anampiga toleo la mwisho, anampiga loki pa, hajulikani mtoto wala mkubwa, kwa sababu tu hiyo. Umeelewa shekhi? Mtu mmoja juzi anambia, mimi bwana basi tu nimezaliwa Afrika, lakini mimi ningezaliwa Ulaya. Kama angekuzaa Ulaya we nani? Nani angekuzaa? We huku huku tu. Huku huku ndo Mungu kaona huku kuna kufaa huku. Kwenda kutembea tu, lakini uje huku huku. Mrangi mrangi msambaa. Bwana mimi rafiki yangu Mwarabu wapi? Na Uarabu wewe na wewe hivyo ulivyo. Hujakuwa Mwarabu ushakuwa Mwarabu. Je, ungekuwa Mwarabu sasa sumbua sisi. Mungu ni hakimu. Hii zote ni tafsiri yake. Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tuyashike maneno haya, tuyatie katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu atujalie kwa baraka ya Qur'ani ya Ramadhani, basi atubadilishe mawazo, atubadilishe fikra, zende katika namna ambayo kwamba yeye inamridhi, lakini ina kheri na sisi. Wama alaina illa albalagul mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, allimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama. Nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shur wa akirra birridha minka al-uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir istur Anta kirama satar wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih nuran alima sirri wa